Kwa sababu yeye mara nyingi mema anayoyafanya anayafanya kwa Mungu na Mungu anambariki. Ndio maana tuna Royal, tuna Esperanza na sasa tuna hoteli mpya inafunguliwa inaitwa Residence. Inakuja vizuri. Naomba tumpige makofi. Namkaribisha mheshimiwa. Karibu sasa. Yeah. Makofi, makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Aje kubless alafu tuanze. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo, asalamu alaikum. Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa sijui tukuongea kwenye watu wengi sio mchezo, ni kipaji. Kwa hiyo mtanivumilia kama nimekosea kidogo. Ila kwa sababu nimetoka kwenye familia ya wanasiasa nitajaribu. Maana nimekutana na changamoto hapo. Mwingine mtu ananiuliza, "Na wewe kwani ndo mheshimiwa Shabiby?" Sio. Maana Shabiby basi, Shabiby mheshimiwa, Shabiby uko. Sasa mimi nashukuru Pilipili kwa kunikaribisha na nashukuru nimeona watu, kwa sababu kabla sijaja nilimuuliza dada yangu pale Melina, kuna watu? Maana shughuli watu. Na wewe hizi show umezifanya mfululizo. Nilipoona watu viti vimejaa nimefarijika. Kwa sababu watu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Na ndio hichi kitu ambacho sisi Dodoma tuna imani kitatusaidia sana. Dodoma sasa tunapenda vyetu. Tujipige makofi kidogo. Miaka 4 nyuma ilikuwa mtu ukitaka starehe unaenda Dar, unaenda Arusha, unaenda Mwanza. Mtanisamehe kidogo, nitaongea kidogo lakini nitayaacha. Lakini sasa watu wa Dar, watu wa Arusha, watu wa Mwanza wanakuja Dodoma kustarehe. Tunazo baa nzuri, tunazo hoteli nzuri, tunazo hizi events nzuri kuliko kokote. Watatudanganya tu kwa sababu wamezoea kutudanganya. Na mimi namshukuru ndugu yangu Pilipili kwa sababu kwanza mimi ndo mkaguru wa kwanza duniani kualikwa kwenye show ya comedy kwa mgeni rasmi. Mungu, nimepata kweli message kutoka kwa guru wenzangu, hata wewe umealikwa, mpaka unashangaa jamani. Tena mtu kanisikitisha, kijana wangu wa kazi anauliza, na wewe leo mgeni rasmi? Sasa najiuliza huyu anaonaga mimi nimemwajiri kichaka mwajiri au nini? Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini kwa sisi wazazi tujitahidi kuwapa watoto wetu kile ambacho Mungu amewabariki. MC Pilipili ni mwalimu, lakini alitoka kwenye ualimu akaja kwenye comedian na anafanikiwa huko. Yeye hata Mungu anamtangaza kwa njia ya comedian. Unajua saa nyingine mimi niliacha kusali kwa sababu unaenda unagombezwa na shehe, utaenda motoni, mpaka unamuogopa Mungu, unasema kumbe Mungu ni mkali. Lakini kuna watu wanaweza wakakufikishia ujumbe kwa njia hizi. Sisi Waafrika tunaambiana kwa njia ya matani na matambiko. Na nataka kusema starehe si pombe tu. Mimi naye rafiki yangu anaitwa Robert Magari. Huyu bwana wakati anakunywa pombe alikuwa mkorofi, tunaenda kunywa naye anataka kunipiga, anakutukana. Siku hizi kaacha. Lakini alikuwa na starehe, nikamwambia leo twende, kuna starehe zingine. Wenzetu huko Ulaya kuna starehe mtu anafukuza farasi, wengine wanafukuza kuku. Nadhani wanamsaidia hata pale mkurugenzi kwenye afya ya akili. Uongo bwana? Mimi nilijaribu kupanda farasi hapa, watu wakaanza kuita Bamzi Bay, yani hawakuiti Osman, wanakuita jitu baya, Bamzi Bay huyo. Kwa hiyo mingine nilikuwa nachombeza, lakini Pilipili tunafurahi, na sisi kama wazazi ni ushauri tu tuwape watoto wetu kile ambacho wanapenda. Vipaji ni muhimu sana. Mtu anaweza akawa na kipaji cha uchekeshaji akaendelea na kazi zake, akawa na kipaji. Kuna mwingine ni muongo tu lakini anafurahisha kwenye jamii. Mimi naye ndugu yangu huyu anaga shida bwana Mheshimiwa Diwani Abeli. Yeye hata kama una kesi kubwa anakuambia hii inaisha mara moja. Tena unaona unafungwa yeye anakufariji tu. Sasa naahidi kwake Pilipili, nitakuwa mlezi wa hii show yake, na wakati mwingine akiiandaa nitaidhamini mimi kwa kiwango cha juu, lakini mapato tutakayopata nataka yaende akasaidie wamama wa vijijini wanayeugua fistura. Unajua tuna tabia moja ya kupendaga mjini tu. Jamani, kijijini mmewahi kusikia kuna kansa ya kizazi, kansa ya nyonyo? Kule kuna fistura, kuna utapiamlo, twende huko.
Kwa hiyo mimi nitaizamini show wale wa nini wa comedian, marazi, malipo yao, lakini pesa tutakayopata tupeleke vijijini ikasaidie fistula. Na sisi tulio hapa tuwe mabarozi wa kutangaza watu. Watakavyokuja wengi ndio tutakavyotibu wenzetu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, naomba tumpigie tena makofi mengi sana. Safi. Umeona jinsi ambavyo watu wanakuwa wana ibada zao. Unaweza kuwa umuoni kanisani au umuoni msikitini, lakini ana namna yake anatoa sadaka na ana namna yake ambayo yuko vizuri. Kweli na mimi hiyo bwana tumbo hiyo nzuri. Nipige nyingine hiyo bwana. Bwana mheshimiwa, nashukuru sana. Na tuongeze makofi tena mengine mengi sana.
Ça, c'est la techno Soukous.
Wow.
Awilo Longomba, le propriétaire de tout.
Asante.